Faida kibao kibao yani, eh? Kwa pembeni nipo na mwamba tajiri anaitwa Manjano Mwamba.
Timbalend.
Timbalend, Tunaiongezea hiyo.
Ah, mzee. Sana, yes.
Ni shwari?
Sana mzee. Vipi mzee?
Mzuka.
Kama wote, yani hapa ikiwezekana inawezekana wengine tukaubakiza. Kwa sababu inaonekana tenki yetu yaingii mafuta mengi.
Au sio? Yeah.
Haya haya yatatufikisha na tutazungukia.
Basi hakika.
Sana mzee.
Ya bwana kwa Manjano mtu mbaya.
Timbalend.
Ah, hiyo Timbalend ni AKA hiyo.
So unajua Timbalend ni mimi nilimaanisha kama vitu vingi vingi hivi, yani kama suruali ile basi ina mifuko ina mifuko mingi ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unashindia ile unazagazaga afu mifuko mingine bado inakuambia bana tia na humu.
Ah.
So unajua tena katika harakati za kimaisha.
Kwa hiyo na hiyo akikuona ukikiita Timbalend ni unyama.
Sasa inamaanisha kama nimebeba kolamu ya watu kama wenzangu walivyonibeba hapa kutoka
Ah, Timbalend au inaweza kuwa begi kwa sababu hata begi nayo zina mifuko mingi.
Masasi. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu hata akikuita begi.
Hata kanzu unaweza ukaipiga piga na mifuko hivi mingi.
Au sio?
Ukaweka weka hivi afu ukashindia na vitu, lakini mwisho wa siku ukasimama pale pale kwenye ibada.
Yeah.
Yes.
Sema nakubali, yani hiyo sema kwamba ile nakubali.
Timbalend.
Timbalend.
Bwana, hii ni Power Friday ambayo unasikiliza tayari. Nipo na shikaji zangu wa faida, nipo na ShaYzo pia. Bwana, kwa ajili mzee wangu like hapa yope hai pia wanao ambao wanakusikiliza mida hii.
Bwana, mambo poa.
Ni shwari?
Shwari kabisa.
Bwana, kitano unafahamika kama nani pengine?
Bwana, mimi mtaani naenda kama ShaYzo, ShaYzo MC, ShaYzo au DJ ShaYzo.
Yeah. Unyama unyama.
Yeah.
Ambaye ni meneja mzee Manjano pale KA Timbalend.
Timbalend. Huyo mzee msimamizi huyo.
Au
Yani mi sio meneja.
Na ana jina lake lingine asilisahau.
ila una nafasi gani pia kwake?
Na ni mshikaji ambaye nampa kampani kwa namna
Ah, okay.
Yes.
moja ama nyingine, niko naye pamoja. Tuko pamoja bega kwa bega, si unajua?
Yes.
Yeah.
Yes.
Yaani ni mshikaji ambao kwamba mimi mwenyewe kwanza mziki naupenda. Kwa hiyo niko naye mshikaji, anajua namsupport nini.
Yes.
Yeah.
Yes.
Maisha yanaendelea.
Mimi nipo siku mwamba.
Eh,
Kuna plani gani pia kwa upande wa Manjano aka Timbalend?
yeah. Plani ndo kama hivi tumeshaanza kuibuka. Kwa hiyo tunakuja. Kwa hiyo mashabiki watupokee, si tunakuja na ujio wetu sio wa kipolepole.
Yeah.
Tunakuja na spidi zote. Kwa hiyo tunakuja hivyo.
Au sio?
Yeah.
Basi hakika. Bwana, ni ShaYzo MC ambaye umemsikiliza, ni mshikaji ambaye kwa support pia harakati za Manjano aka Timbalend. Kwa hiyo hii ni crew ambayo nipo nayo leo hii ndani ya Power Friday.
Kwani niseme nini?
Mungu anatisha sana.
Mzee Steve, Timbalend.
Yeah.
Acha tukutane na wana wetu, tumekutana na damu. Sasa unajua damu ikikutana ni kwanza ni kitu kimoja, alafu kuna furaha inakuwepo tofauti
Ladi mwanangu, amini.
Yeah.
na kitu kingine ambacho unaweza ukakizungumzia. Na ndio maana kinazaliwa hiki cha kwetu sisi leo.
Au sio? Yeah, unyama.
Acha tujivunie, yes.
Kweli tukubali.
Sana.
Techia mzangu Timbalend.
Ndio.
Yeah. Kuna ngoma Maokoto, la pia kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Shadata.
Yes, yes.
Piano ndio Maokoto.
Piano ni hiyo Washa Data.
Wa Shadata.
Yes.
Ah, okay.
Hiyo Maokoto nafikiri tumefanya kazi karibuni ikiwa kama ngoma ya Singeli, lakini tumeipiga vizuri na naam.
Yeah. Sasa hivi turuke na hizi hapa hizi ambazo tayari zipo.
Sawa sawa.
Yeah. Mfano kwa upande wa Shadata.
Ndio.
Umezungumzia kwamba bwana ni piano ile ambazo ni tayari imeshatoka.
Hiyo ni piano ambayo hata mzuka wake kwanza ulikuja.
Yeah.
Unajua unapozungumzia mazingira Washa Data, manake kwanza lazima uwe na simu hizi aina ya smartphone au
Yeah.
Sio kiswaswadu.
Android na sio kiswaswadu.
Yeah.
Lakini wakati huo, wakati naliwaza hilo, nilikuwa nikipita sehemu hivi napata changamoto afu roho inauma, nasema ah, Steve wewe, kwa nini tusinge tufungua tu vijana na sehemu unafungua unalipia nani wifi, mkifika ni kwa ajili ya vijana tu kudownload vitu aiza waiza na kupeana mafunzo vinapotokea na mkaona mnafanyaje mkiwa kama vijana, kwa sababu katika vipengele hivyo nimeona kuna familia wakati mwingine zinachanganyika, aidha hata matajiri, mtu anatoka kwao anasema ngoja niende kwenye wifi fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mfano labda hivi dunia ina take time kwenye vitu hivyo, kwa sababu si digitali.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta vijana ndio wanahangaika na mabando na nini. Kwa hiyo hata ukipita kwenye kona kona unakuta mtu amejibana sehemu, ukimuuliza vipi anakuambia bana wifi bana na washa data sasa. Nikaona hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja nikizungumzie hiki kitu, lakini ikitokea mtu amemata anaweza akakisikiliza na akakipokea, hasa kwa watu wa washa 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 data.
Yeah, man.
Sasa ukiwasha tu ile unakutana nao. Kwa hiyo unaona unajua ndio Steve leo kuna kitu amekipost hapa, kitu gani bana? Hebu ngoja tukae kama vijana tumsubirie mzee Steve leo kwenye vibe atakuzungumza nini.
Kwa mwisho siku nimeposti kitu bana, tunakuwa na Manjano leo sasa hivi kwenye Maokoto ni kitu gani?
Piano ile piano, yes. Kwenye Maokoto mule mimi bana niliangalia maisha sasa hivi na obviously mwisho wa siku unajua inafika wakati mtu anamsahau mpaka Mungu.
Yeah.
Anakwambia mwanangu huwezi kufanya chochote bila hela. Hivi kweli mzee Best, ni kweli huwezi kufanya chochote bila hela?
Hapana.
Ila anaanza Mungu alafu ndio inakuja hela.
Yeah, yeah.
Lakini sasa hivi maisha kutokana na hali na wakati na mtandao kutrend, unakuta kila mtu anajiwekeza sana kwenye bana, Mwanangu maokoto, maokoto. Mwanangu nishushie basi hela kwanza maokoto. Yaani hii kaza kauli yenyewe kama imekaa sana kwa sasa hivi.
Yeah, maokoto.
Kwenye zoni yetu sasa hivi imekaa sana. Hata mzee zoni mwenyewe kule anajua mzee ShaYzo.
Yeah.
Kwa akasema mwanangu wewe, hiki tukipigia tu kichapu chapu nini. Kwa mwisho wa siku tuko na kwa sababu na nimemata na ni fedha na ndo kitu ambacho kila mtu anakihitaji. Of course mzee Steve hata ikitokea hapa nikamwambia mwanangu wewe, hebu bana usiingie kesho kipindi bana, mwachie hata mtu kidogo anauma. Nitakutia hela kesho. Inawezekana ukamute kweli kutokana na mambo ya pesa.
Yeah.
Na kwa ndo maana mwisho wa siku hata mtu anaona hakuna umeona sijui anakwambia bana nakutengenezea holiday bana siku fulani.
Na sembuse kesho tena Simba na Yanga.
Lakini nitakushushia nitakuingizia mzigo. Kweli ukicheki hela ishaingia kwenye simu. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema hebu ngoja nifanye hiki.
Yeah.
That is yes.
Waachie namba, waachie namba.
Ni 0712 40 76 73. Narudia tena.
Hii ya kwako au ya ShaYzo?
Ya kwangu.
Ah.
Ni 0712 40 76 73.
Ah, okay.
Yes, labda mzee Shaizo.
Basi au sije ukataja ya shemeji hapo.
Hapana, siwezi kukosea.
Ah, okay.
Siwezi kukosea. Na imani sasa hivi itakuwa shalala.
Yeah, man, yeah, man.
Kabisa.
Unyama.
Unyamani.
Una time ya ShaYzo?
Hapana, hapana, nadhani amejistopisha kwa sababu mwenyewe yule mkulungwa ameamua kujistopisha kwa sababu hata anajua yakija haya anamsakazia yeye mwenyewe.
Yeah.
Kabisa. Wewe mwache akatae majukumu. Nampiga nayo huyo si mzee Zoni. Kabisa.
Au mzee wa nini?
Yule mzee wa maokoto hata iko nayo kitu hujakosea.
Ah. Kingine mzee wa nini? Bado hajafika tu hapa. Na kingine mzee wa nini?
Hapo sisi mzee Steve sasa unanichomekea.
Ah, basi sawa sawa. Wilson Mwamba.
Unaingia TikTok huku unawasha swaleti. Wanasema pesa we no busy. Stay tuned to kibao na machizi anachekaga peke yake bila mwingine, kumbe zoni huyo. Hao freestyle we no busy. Stay tuned to kibao na machizi anachekaga peke yake bila mwingine. TikTok, TikTok, TikTok. Washa, washa. Washa, washa, washa. Washa, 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 washa. Asha Steve. Na mashujaa, na mashujaa, wanawasha tena. Wanawasha, wanawasha, mashujaa wanawasha. Kule zoni na mashujaa wanawasha, washa, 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 washa. Mashujaa, mashujaa, wanawasha, washa. Na kusini twende, wanawasha, washa. Na mashujaa. Timbalend, Smartly, na kule zoni.
Shale. Yeah. Wa, wajano wewe.
Mimi na bless kwanza wanangu hapa wasikike.
Au sio?
Haya, watoe sharafu, afu kesho na kesho kutwa inatakiwa watu wabadilishe masikio.
Yeah.
Kama walizoea kusikiza upande mmoja basi wasikize kote kote. Yaani ninapozungumzia hapa hii sauti inapaa kutoka Mashujaa.
Yeah, man. Yeah, man.
Ikiwa redio kubwa kutoka kusini. Yaani ukanda huu huku nikisema Mashujaa kila mtu anajua kwamba huyo jamaa ni kamanda ameingia.
Yeah. Ni mnyama.
Kwa unyama mwingi, afu sasa uko chini ya Mkulungwa the best.
Au sio? Yeah.